Hakuna hata mmoja muhisani, taasisi, nani, isipokuwa zile fedha za CSR ndo zilikuja kuwezeka. Manake boma wananchi wamejenga wenyewe. Kwa niwaombe sana ndugu zangu, mganga mkuu, ni kuombe kwenye bajeti zako za CSR, peleka jengo hili, peleka zahanati hii. Manake hapa kinachoonekana wananchi ni kama vile wametutega kwa nguvu ambazo wameziweka hapa, kwamba sisi tulifanya hivi, mbona serikali haijafanya? Kwa maana yake inaonekana wananchi wanatutega. Maana yake tunatakiwa tuweke nguvu hapa, hata kama kutakuwa na vyanzo vingine. Najua Mheshimiwa Rais wakati fulani analeta hela, tutazame hapa. Kule kwingine Mheshimiwa Rais alipeleka hela. Sasa kama tukipata nafuu, Mheshimiwa Rais ameleta hela, hata kwa vyanzo vyetu tuna CSR ambao hamjaketi, weka zahanati hii, vinginevyo boma hili litakuja kuharibika. Yaani unavyoliona hivi sasa hivi ninavyokwenda, baada ya muda litakuja kuharibika. Kwa mimi niombe sana halmashauri, kwenye vyanzo vingine ambavyo hamjaweka kama CSR, weka jengo hili ili wananchi waone kwamba serikali inakwenda kuwaunga mkono. Na mimi niseme wananchi niwapongeze sana. Katika maeneo mengi unakuta kuna wahisani wameleta tofali, kuna nani kaleta tofali, kuna, lakini hapa wananchi wenyewe wamejikusanya wakafyatua tofali hizi, na ukiangalia majengo haya yamejengwa kwenye kiwango cha hali ya juu sana. Yaani mpaka sasa hivi unavyoyaona yako hivi, maana yake yamejengwa kwenye kiwango cha juu sana. Kukuta jengo ambalo limejengwa kwa tofali za kuchoma liko imara kiasi hiki, bimu ziko nyingi za kutosha. Kwa hiyo yani bimu zimewekwa hata ya maeneo ambayo mengine unadhani hapo chini kuna bimu, katikati kuna bimu kule.
Mwenyekiti wetu wa halmashauri, tumeshirikiana na ofisi ya mkurugenzi, lakini tu niseme wazi kama ulivyohoji pale, kwa kweli vile viroksi vya madirisha bado hawajafunga vizuri, na sisi kama baraza, niseme tu kwa niaba ya mwenyekiti wa halmashauri yuko hapa, tumetoa agizo na mwenyekiti katoa ndani ya siku 7 vile viroksi ambavyo havijaletwa hapa na tayari mtu ameshalipwa, lakini pia kule nyuma kuna aluminium moja, kwa sababu walifunga usiku imeshadondoka, na tuliagiza halmashauri yote kwa ujumla ambapo hawajafanya hivyo wahakikishe kwamba ndani ya siku 7 wao wamekamilisha. Kwa hiyo sasa hivi tunachosubiria sisi, tumetoa agizo kama baraza, lakini tunasubiri utekelezaji uonekane. Kwa hiyo mpaka dakika hiyo nipende tu Mheshimiwa Mwenyekiti kushukuru kwa kuliona hili na kuja kutembelea miradi hii ya Uviko ambaye mama yetu Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano, ameliona kwamba akasaidie watoto kule vijijini wanabanana. Kwa hiyo tunampongeza sana sana, na niombe kwamba na nitoe rai na ombi kwamba aendelee kufanya hivyo, na miradi yake itakapokuja tumejifunza, tutaisimamia kwa ukamilifu sana, ili kusudi sisi huku tumsaidie, na madiwani ndio wasaidizi wake kwa ngazi ya chini.
Na ujenzi wa zahanati hii ni utekelezaji wa mpango wa maendeleo ya afya ya msingi MAMU wa kuhakikisha kwamba kila kijiji kinakuwa na zahanati, na mradi huu mpaka hapo ulipofikia umegharimu kiasi cha shilingi milioni 47. Kwa kuanza ulianza kwa mchango wa nguvu za wananchi kwa kujenga msingi mpaka hatua ya boma kwa shilingi milioni 18,530,400, lakini baadaye ikaja kuwezekwa kupitia mpango wa CSR shilingi milioni 28,750,140, na hivyo kufanya jumla kuu kuwa milioni 47,280,540. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi huu utakapokamilika utawanufaisha wananchi wa kijiji hiki cha Mkolani ambao mpaka sasa hivi hawana zahanati, wanategemea kwenda Kishinda, zaidi ya wakazi 3698 kupata huduma za afya katika zahanati hii.
Wananchi kata ya Rwezera. Nyarubanga ni moja ya vijiji vinne vinavyounda kata ya Rwezera. Kila kijiji kina miradi yake. Kijiji hiki kinayo miradi mikubwa miwili: ujenzi wa zahanati na ujenzi wa sekondari. Maana changamoto ni kubwa katika kijiji hiki. Kijiji hiki kinakuwa kwa kasi, maana kina mafanikio makubwa sana upande wa chakula. Kwa hiyo watu wanakula, wanazaana. Kwa hiyo kinachotakiwa sisi viongozi ni kuangalia hawa akina mama tuwatendea haki.
Ndio maana wananchi waliazimia kujenga zahanati kwa nguvu zao wenyewe. Wamejenga na serikali ikawaunga mkono ikawapaulia jengo lao. Namba mbili, bado wakaona kuna changamoto watoto kwenda sekondari. Sekondari yetu iko mbali sana, kilomita kama 8. Lakini wananchi pia wakaa chini mwaka jana wakajikamata tena wakajenga sekondari vyumba 6 viko pale. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaomba umege muda wako dakika 10 ukalione pia. Kwa hiyo mipango ya hapa mwaka jana ikabidi sasa kazi ikawa ni madarasa, lakini wakasema tukimaliza maboma ya madarasa, kwa sababu sekondari serikali yetu ipo kwa sababu ya kusapoti, ndio watageukia mpango ya kuanzisha nyumba ya nani, ya mtumishi. Tuliacha tu kwamba wananchi walime hii miezi miwili ya mwanzo, baadaye sasa tuanze na hizo heka heka za nyumba ya mtumishi, choo na kichomea taka. Maana mipango yetu na halmashauri ni kwamba kumalizia OPD watamalizia halmashauri. Ndio mpango mkakati hapo kwenye kijiji hiki. Wananchi hao wanafanya kazi, mwenyekiti, bega kwa bega, wanakuunga mkono. Nyarubanga iko vizuri kisiasa, iko vizuri kiulinzi na usalama. Kwa hayo machache, nafikiri salamu za
Lakini bado niipongeze serikali, hasa Mheshimiwa Rais alivyoelekeza kwamba walau halmashauri ambayo inakusanya kuanzia bilioni 1.5 kuendelea, wakisha wanatenga kituo kimoja cha afya. Bahati nzuri wilaya yetu, Mheshimiwa Mwenyekiti, tulitenga na kituo hiki kimejengwa hapa. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru. Najua wewe ni mara yako ya pili kuja hapa. Ile mara ya kwanza unakuja hapa ulikuta tuna changamoto ya eneo na uliagiza kupitia ziara yako. Ukasema natoa siku 5, msipopata eneo tutahamisha. Tulijitahidi tukapata eneo tukaongeza. Kwa tunashukuru sana hata ulivyoweka msimamo na msitizo tukapata eneo tukaongeza upande huu.
Kijiji cha Nyarubanga ni kina ujenzi wa zahanati ambapo hadi sasa zahanati imepauliwa. Mapungufu yaliyopo ni kama ifuatavyo: ukamilishaji wa jengo la zahanati. Pili, nyumba ya mganga wa kituo. Tatu, choo cha stafu na wagonjwa. Nne, jiko la kuchomea taka. Michango ya wananchi ni jumla ya Tanzania shilingi 7,709,200. Nguvu za wananchi. Moja, wananchi wameshiriki kusomba mawe tipu 25 ambao kila tipu 70,000 sawa na 1,750,000. Pili, kusomba mchanga tipu 20 kila tipu 70,000 ambao sawa na 1,400,000. Tatu, kusomba tipu moja ya kokoto ambao thamani yake ni 250,000. Nne, maji mapipa 30 kila pipa ni shilingi 6,000 ambao ni 180,000. Tano, fundi alilipa 1,200,000.